Eh?
Ishakuwa.
Ishakuwa. Yes guys, tumerudi, tumekuja na ubaya. Sisi ni wale wa Ishakuwa Podcast. Thank you guys for supporting us kwa hizo views tulipata the previous videos.
Na subs.
Tumefurahia sana. Pia subs zinaenda zikipanda. We are upcoming man. Lakini tunakuja na ubaya juu sasa sisi ni wale wa ama aje. Yes, hii ni the episode 2. Lakini hii ni tangu Valentino Valentino edition.
Edition.
Speaking of Valentino, unajua kuna saint anaitwa hivyo?
Mambo ya mapasta staki.
Lakini mbona uzaliwe alafu uitwe Valentine?
Do you know I have a friend who like is called like that? Alafu atakwambia Because she was born on Valentine's Day.
Valentine. Ya kwenda huko. Wewe ni ujinga.
Si angetafutiwa tu jina yake tu safi.
Hiyo ni mistake ilifanyika. Hiyo ni mistake
Guys, inakwambia
Aya, kitu fani
ilifanyika.
mtoto wenyewe she was a mistake.
ni ati unaitwa Valentine, alafu hiyo siku ya Valentine's Day uko tu Windows tu kwa nyumba.
Hauna mtu.
Hauna, uko tu yani.
Hadi mimi hii ndio ni tangu aje season ya tunajaribu next year sasa hadi.
Manze, that's the irony.
Yeah.
You know, unaitwa mtu ka Roxy, unapata nyota ya mapenzi.
Wakwenda huko. Unataka mapenzi wapi? Na dufu para ndo ulikuwa unapenda.
Anyway, so
Yeah, tulikuwa ile pande ya jacket. The other episode.
yeah,
Tukasema mademu watoke kwa nyumba wakiwa prepared kugongwa na baridi.
very wakiwa fully prepared.
Na nini ingine? Nini ingine inaweza kuaffect ukiwa nje, mkiwa date?
Na kuwe na backup ya mbio bana. Kitu inaweza tokea.
Mbio. Nini ingine? Fare ukuwe nayo. Hadi kama mimi nalipa bado ukuwe lazima ubebe.
Extra cash.
Hizi vitu mtafunzwa. Hizi kila kitu mnafunzangwa.
Okay, nikwambie kitu, ladies wanakuanga na extra cash in case tu. In case tu.
Si ndio?
Mwanze kunini, kubis kama watu hii.
Yes.
Anaitisha tu uba yake na anaenda home kwani.
Wewe usiseme za wewe, unasema za utoi aje?
Lakini mbona mnakuanga stingy? Unapata boys wako ana struggle, let's say.
Wale babu, acha maboku nje wana struggle kukusatisfy madem. Yaani anataka tu the best for you. Lakini wewe uko na ganji, already uko na do, lakini bado unampressure, mnatakanga nini?
Yeah.
Uko sure?
Wacha nikupatie
Walai.
The same guys, eh?
example.
Kama kuna kadhaa na trend. Unapata kona mama lakini ako hapo tu ana nini?
Ana?
Ananyonga.
Hey, polite language please. Polite language.
Taenda home. Lakini on that point ya Mejja venye anasema, by the machaji huku nje maboys wanafanya like crazy things kusatisfy manzi mwenye anapenda. Why?
Kama
Unajua nikienda kubuy kiatu yangu, kubaia zinaitwa aje the flat shoes pea mbili, mimi nabuy yangu moja. Nguo za maboys huko expensive compare na nguo za madem. Utatoka hapa hivi uende Githo pale hivi utanunua nguo ya 30 bob. Mi siwezi ingia Gikomba nipate, not unless ni ya mtoi ama nani, but yangu mimi ati inakaa fit yenye inanibamba.
Bana uingie Gikomba.
I don't think naweza pata at that cheaper price.
Eh.
So
So mademu acha kupresha majamaa. Kwanza kama hii season ya Valentine's jameni. Kama siwezi nitango aje? Siwezi kukupea hiyo yenye unaona na msee yote ati beshte yako amepewa maua ati nini?
hiyo ni peer pressure.
Si lazima. I'm showing you love in another way na kupenda ile asili. Rod unajua nakupenda. Juu before January yote tumekuwa na wewe. Nini ingine unataka? Nimekuonyesha love kutoka January last year tulikuwa na wewe. Tu nimevuka mwaka na wewe. Madem natakanga nini?
But kitu yenye wasi wajaelewa, not all
Hiyo nayo najuanga juu mademu wengi, nisijasema ati ni mademu wote lakini others, unasema naongelelea juu wale wa others wenye hawataki, yani wana pressure majamaa zao. Oh, kama unaweza pressure mjamaa wako.
easy.
Unakaa wale unakaa unaweza mpressure.
Leo unakaa kufanya huo chaji wako walai.
Walai, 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 walai.
Huyu boys anakaa tu hivi, unakohoaga tu hivi tu anaitika. Ama anapata goosebumps tu place yako juu.
Bas. Juu anajua tu ni oh, na sasa mbona unampea hiyo ndio pressure majamaa
Obviously nikikohoa ataitika lakini
Unajua hiyo ndio pressure, like on a serious note, boys unaweza pata boy amekudedi, but pressure unampatia inamfanya inamtrigger, anaenda kutafuta goshodo mwingine.
tutaki. Love ina fade.
Kwa sababu mbona mimi sikupatii pressure, wewe unanipatia pressure. Unaweza kuwa ukisema okay, nikisema kupeana pressure I mean si ile ati unanikelelesha ama nini nini. Like uko na best yako anakuambia, unapatana na yeye, of course you girls do talk, unapatana na yeye, oh boyfriend yangu alininunulia hivi, uko hivi like zile za the last thing boyfriend yako alikubuyia kitu was Kitambo.
Bana.
So utakaa hivi huna ujui Like
Not in my case.
Acha kusema not in your case, lakini
Ngoja, like hauelewi the reason mbona hajakuwa akikusurprise the same thing. The guy Akona personal issues ama personal reasons, but ukienda uanze kumwambia, "Oh, sijui mbona uko different," like au wanaume wengine wana gift mamanzi wao, wewe hata hujai nifanyie kitu, hiyo unampatia pressure.
Maybe kwa job, maybe kwa job.
Kama sina, unataka nifanye nini?
Nikwambie mbona?
Sina Kama sina.
Nikwambie mbona? Like it starts from you guys. Niwambie mbona, like you rush to have somebody juu ya pressure, juu pia nyinyi wasee, si wote but some of the guys wanapewa hiyo pressure ya kuwa na dem, si ndio? Am I lying?
Sijakata mtu anapewa pressure.
So at the end of it all ana end up na dem materialistic, ndio?
Najua pia tunaangalia looks. Mi siwezi kukujia kama una looks.
Okay, anaweza kuwa na looks but tabia zero.
Si ndio? Ndio kwa maana talking stage iko hapo. Kwani talking stage iliweka hapo kwa mtu alikuwa naeka hapo ni wazimu?
Alafu pia mbona una like
Lazima ubuild na kenye nasema, naambianga hadi mabeshte zangu, lazima ubuild trust, mbonge ndo mwingia sasa kwa love. Najua si kila mtu anaaminingi hiyo, watu wanaingianga love direct.
Do you know beauty is on the inside, not the outside?
Kwenda huko Kwenda huko wewe. Unaniambia.
Eh.
We nikuulize swali.
Sasa ndio kwa maana nakwambia talking stage iko hapo.
We nikuulize swali, umesema ati we guys tunaangalianga nini nini. Hiyo tunaweza sema like unaweza, the reason why tunaangalianga is because you girls fall in love with what you hear, si ndio? But the guys fall in love with what they see. Na get the difference? So sisi ukinibamba, like everything I see, sijaona like you are in you, like sijajua how you reason ama nini nini, but that external thing nimeona like unakaa fiti, we ni type yangu, nitakuapproach. But in my mind already niko zile za udem anaweza kuwa manzi yangu. So hiyo part yote like tulienda ikiwa ka inaitwa orientation ama kitu ka hiyo. At that time we kama mi nimekubamba na unaona tunaweza make something, hiyo ndo ile part yenye unakaga hivi unasema, "Si let me just settle with him." Alafu you just talk, you know each other well. But kama uko pale hivi just only for the pleasure thing, we mtoke tu, as in we endo mwambie, "Hey, bro, mi na yeye."
Cheki, mimi niko na swali hapa kwa dem na madem wote. Sasa juu huko hapa, acha nikuulize swali. Boy wako tuseme mmemove na yeye. Ifike saa 9 aseme anasikia njaa. Unaweza amka kumpikia?
Si ndio?
Uko sure?
Eh.
Ah, tunaongea wewe. You being you, umetolewa kwa usingizi. Una boy wako akakwambia, "Babe, nataka unipikie, niko njaa, sisikii poa." Unaweza mpikia?
Si ndio, si naweza mpikia.
Ah, ah, huwezi.
Uko sure?
Mpikia.
Uko sure? Najua acha ulikuwa kwa usingizi first of all.
Hiyo point ndo nataka hadi uelewe.
Ile yenye umekaroro hivi una
Yaani unajua after umetoka kitchen kupika hiyo food, sidhani nitapata the same usingizi ama ndoto nilikuwa naota.
Na ni saa 9.
Na ni juu unataka kupikia msee, unaweza amka umpikie?
Hebu fikiria, hii ni second thought nakwambia.
Ndio, naweza.
Mademu wengi hawawezi.
I can.
Kuna mademu wanapenda kulala.
Hey, that's not me.
Niko na mabeshte fulani yangu anapenda kudoze. Ye udoze, ye unayo.
Siwezi pikia chali yake.
Sijui sasa, sio ni mambo yake. Sasa mimi sijui. Maybe me yes, maybe yes, maybe no. Lakini nakuangalia part ya mimi kama nimekuita kwangu, si nimekuinvite, hadi sija kuinvite, tume move in na wewe. Kwa hivyo hiyo nisha build the roles.
Wewe ni msaidizi wangu.
Wewe ndio sasa si wewe hiyo sasa ndo maboy tena wanakoseanga.
Assistant.
Msaidizi hapana. Wewe you are my companion. Wewe ni companion wangu. Juu sasa mimi nikikupea hiyo role ya msaidizi, sasa hapo ndo maboy tena wanakoseanga. Wanatumana kutumana tumana tu kama yani kila saa tu cheki, fanya hivi, fanya hivi. Unafaa understand, unafaa pia understand bado hiyo dem before mkuwe na yeye alikuwa na another life.
Yeah,
Ndio kwa maana acha sasa nikuulize tena swali. Wewe nakujua wewe.
Anijua aje Johnson nini?
Nakujua. Nikuulize, dem yako ameenda anataka kufanywa massage kwa wale mabuda wale wenye wanafanyanga massage, unaweza mlipia?
Cheki, niko na swali kwanza.
Ah, yes or no?
Acha niulize, Nitajibu, but niko na swali kwanza.
Cheki, nijibu.
Like yeye anataka kuenda hiyo massage nje. Yeye ndo anataka. What if kama mimi naweza mfanyia?
Ah, cheki. Hapa una magical hands, bro.
Na kuna massaging oil.
Sawa.
Ehe.
Nimeuliza hivyo swali, maybe yeye ndo anadai anataka kwenda outside.
Tuseme Tuseme mlikuwa mna scroll ama mlikuwa mna watch mahali, akaona a certain site yenye wanafanya better massage, si ndio?
Okay, wacha nikujibu.
Akasema aje, "Babe, nataka unilipie niende nifanyiwe massage huko." Huwezi mlipia?
Aya, according to me itategemea. Naweza, okay, umeuliza swali ya yes or no.
Eh. Wewe jibu tu, wewe nakujua kafukusu sema eh ama hapana.
Siwezi jibu. Tulia, siwezi jibu yes or no, but wacha nikujibu with a reason. Nikisema hivyo unaweza sema it depends na manzi yangu vile tumesikizana. Do you know why? Ngoja, tulia.
Mnasikizana nini? Hapa ni sawa, sawa, ongea.
Ah, siuelewe. Nikisema Venye mnasikizana, I mean mmekaa na yeye for how long?
Tuseme hata nikupee duration, mmekaa na yeye for 2 3 years.
3 years. Hiyo ina make sense. Mimi nitakulipia. Why? Kwa sababu already nisha gain that trust in you. Hata ukienda kufanyiwa na machaji, those guys wenye wanakufanyia Mi ninajua mi kuna ile trust niko nayo kwako, na I know kuna those stupid things hufai kufanya because unafaa ni respect pia mimi.
Eh, juu tena. Lakini na uelewe hapa hautakuwa yeye ameingia kwa room, unajua massage vile zinakuanga.
Intense.
Si yeye kenye atafanya, si it's upon her, bora mimi nisiwahi jua.
So unaweza lipa?
Mi nitalipa, si bora kenye mi ninajua.
Silipi.
Ah, ngoja, wacha nikwambie.
Usiwahi jua.
Ah, sikiza, mi najua yes alidai apelekwe huko. Mi nilikuwa jua apeleka msi ako na kichwa nzuri huko. So unaweza aje niambia manzi yako umekaa na yeye for 3 years adai kuenda hiyo kitu?
Mi simlipi, fuck, sikulipi.
Mbona usimlipie? Hebu niambie.
Bro, mali yangu inaenda inashikwa shuka huko. Wewe unajua hapo Willy, hapa atarudi home akiwa na another feeling ya men.
Uko sure?
Eh, kwani ulileta puta kwa nyumba?
No, no.
Hapa cheki, acheni kujifanya, acheni kujifanya.
Hapana.
Hivi vitu mnajua.
Kuna difference ya kukaa na dem for 2 weeks na kukaa na dem for 3 years.
For 3
Mtu wa 3 years ako so respectable, you can trust her fully, but mtu wa 2 weeks anaweza kuwa hata ratchet mwenye ulitoa huko.
Ndo maana nimekuambia itategemea for how long umejuana naye. So ndo maana the reason unaambiangwa usi date manzi kama hujajua how she is, kwa sababu
Ay, lakini mi silipi, jamii, silipi.
Kiburi yako basi tabaki umemkanda kwa mgongo wa chupa.
Mbona usilipe?
Eh, acha mi cheki babe, fanya aje babe, fanya aje. I got you. Sawa.
So na massage.
Mka na all the kila kitu. Mkono yangu ni soft.
Kwa sure?
Na si niliuliza the same question ukasema
We uko unalipa, huyu ni huyu
Mimi nalipa kama nzi yangu ako wapi, nalipa.
cheki, hujui Kenya najua ni kanya mjaona hizi video za
Hizo ndo zinakupea pressure wewe.
Na kuelewa in a way.
Si ati zinanipea pressure. Mimi naangalia ile kitu bibi yangu anaenda kufanyiwa huko.
Nikwambie mbona? Nikwambie.
Huyu ni bibi jami 3 years, si ni bibi.
Kwani massage lazima afanyiwe na boys?
Nikwambie mbona namuelewa in a way, cause na ikifika on our end, mkienda kunyolewa kunao madem ati wanashikanga shikanga nini kichwa, mi siwezi kubali.
Unaona? Ah, ah, cheki, hiyo ni kichwa.
Hata na madawa.
Cheki.
Hapana, mi siwezi kubali.
Ah, cheki, hiyo ni
Heri niitwe hapo kwa kinyozi ni mfanyie massage.
Wow, cheki mimi huu tuko cheki, tuko in a way hapa tunaongelelea mwili yako, na hapa wewe unataka kuniambia unataka kuongelelea kichwa yangu.
Utajua aje? Labda kanafanyanga hivi, maybe at some point kana munju huku, utajua aje?
Cheki.
Kwani nyinyi mna date kina nani?
Hata si hivyo, mi achana na hiyo, hata achana na hiyo ya massage. Mimi hapo tuwezi elewana hadi mniambie aje, lakini mbona kichwa?
Nikuulize, kwani 3 years ukikaa na manzi yako, ni nini ingine anaweza, not unless mmekosana, ni nini ingine anaweza kuwa akienda kufanya huko nje?
Bro, hebu mademo tuambie kwanza, mbona mademo wana cheat?
Ah, jibu swali. Aya, wewe nikuulize, uko kwa
Ah, acha nijibu, mbona mademo wana cheat?
Mimi
Tumekaa na tuseme tumekaa na wewe for 3 years, lakini bado utacheat. Mbona? Sema mimi sija cheat, nimekupata ukicheat. Mbona
Afu tawaambia mbona hizi men cheat?
Mbona mnatuitanga ati men's are ati men's Men are dogs.
Are dog.
Mens.
Ni ngoso kidogo.
Anyway.
Sasa chika.
Okay,
Unachika.
nacheka kwa hiyo point ya ati madem.
Endelea, endelea.
Okay, mimi siwezi relate because I've never cheated on my
Ah, ah, tujakuuliza kama umecheat, like
Uongo.
but
tuambie why do girls cheat?
Una cheki cheki, acha nikuulize,
why do girls cheat, eh?
Yeah.
niangalie.
Based on my research, hebu acha kuvuta nini?
Niangalie. Sawa.
Yeah, tuambie.
Yaani ushavaa red, uko ready.
Ashaanza huyu.
Wewe ushavaa red, hii wiki ni ya Valentino.
Preparation.
Unataka kuniambia ukiwa bado ukiwa na boyfriend wako, haujaiona boy mwingine fuck, nafanya nini na huyu?
Zii.
Fuck. Mimi nisha.
Lakini ngoja.
Mimi acha niseme, naona mimi nishai trick na dem.
Mbona mna compliment Nini, mbona mna whatever.
Unless akuwa ameni disrespect mpaka inanifika kooni.
Hapo mko ile point. Fuck, msikina napenda
Mbona mna complicate equation? Question ilikuwa, why do girls cheat? Mbona mnaanza kujiexplain personal nini?
Zi, mimi namuexplainia.
Atuambie, wes you know you girls do talk. Si dem anaweza kuambia mimi nilicheat two boys because of this and this.
One thing, mademu huwa wana cheat cause, okay, moja utasikia guy, usikie boy ni satisfy.
Okay, sawa, satisfaction.
Satisfaction.
Yeah, lack of satisfaction. Aya, tuende kwa sekta ya gold diggers.
Lakini cheki mia cheki hata ukielezea, cheki, ukielezea na emphasize satisfaction, jameni.
Madem, kuna madem wanapenda pesa.
Ndatetea watu wale si unajua wale wa hiyo side.
1 minute man.
Msee aseme, dem aseme gosh.
Ah, mimi nitamtetea.
Imagine.
Cheki hapa, mimi nilikupenda juu niwe nata satisfaction, yes, kuna lakini bora sinaweza kuzalisha.
Fuck.
Mbona cheki, sinaweza zalisha.
Si you accept that ka 1 minute of me juu
Juu tena mi si ati naongelelea, nasema tuko ubaya, lakini nasema mbona lakini sana.
Alafu bado kwa hiyo sekta, unaona kwa hiyo point, unaona kwa hiyo point ya satisfaction, bado unaweza pata dem bado ame end up na a pervert na apendi hiyo, so ako like hata
Ukisema ngoja.
Poverty ni nini?
feel
Over satisfied.
Poverty ni nini? Mwacheni kuniruka, hii poverty ni nini?
Kwanza unatumia hiyo jina
Poverty ni
We mtumie vitu tunaelewa hapa jameni.
vibaya.
Kila time.
Ah, hiyo si pervert. Pervert ni msee akitembea hivi anaona tu dem, either ana mshika shika msee, dem tu yoyote above, hiyo ndo msee like anaongelesha dem vizuri.
Like mtu akona tu sexual mentality.
Sema sex addict.
Oh. Ah. Tungesema kumbe ni hiyo.
Lakini si you girls mnasema you want someone, like kama utapata huyo sex addict, si anakusatisfy?
Cheki, acha nikuulize swali.
But a responsible person,
Acha nikuulize swali.
So unataka kusema
not a sex addict.
Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Hii before mfike kwa ile part ya sex. Si mlikuwa hapa mshapenda. Yani nalala saa 8 tunaongea tuna boy, hatujai kulana.
ule upuzi fulani,
Tunaongea, tumebonga, yani boy tu ni ile. Alafu ile part ile sama itafika kwa bed, uone hawezi, vibe itaisha mbona?
kwa sababu
Juu expectations. Maybe dem alikuwa na high expectations from the
exact.
Sasa majamaa tunafaa sasa kama tuseme kama wewe ujingam, unafaa sasa uende ukimwambia siwezangi ama
nini chali.
Hapana, like acha nikwambie. Okay, mi siko shodo, but mi naweza sema hiyo time yote mkikatiana, you can be talking the normal thing, but the moment umeleta that the sexual part, like already usha trigger u dem, like commentary ako like, hey, ubuza anakaa kuperform.
No ina
Alafu sasa hiyo siku ya ground ikifika unaanza perform.
plus alafu plus mko na hii tendency ya kuchachisha kwa hiyo sekta. Ukifika wapi? Nil, zero. Zero.
Lazima uiuze shamba bana.
My guys, my guys, my guys, my guys, my guys.
Naomba nje kaa watu wa Man U.
Haya, ngoja, let me ask.
Hey, my guys, umesikia?
Let me ask.
So ukiwa hapo na dem yako, we jitambulishe tu kawe mwenyewe.
Wewe sema tu weakness yako. Mimi nakuwa napiganga zangu 30 minutes za 30 seconds zangu safi.
Unataka kuuza sera 30 minutes.
30 seconds zangu safi. Natulia na relax.
Natulia nalala.
Si after all sio tunaweza ita.
Unaona ile ukifika ile part aulali masaa ya ngono, ushakuwa dhegi.
Wewe jua wewe ni mwizi.
Na unajua usingizi after mechi?
Haitaki denge dingo.
Bas.
The funny thing, unaweza pata huyu mse wa 30 second anaweza kuwa amesweat.
Bas.
Mbona vile usweat?
Sasa kama hapo ndio
Unajua, hebu sasa najua kuna video fulani niliona. Acha kuna video, kuna nilikuwa naona leo TikTok. Dem amepewa ntango aje? Ako kwa kitanda, ameambiwa, unaona sasa vile boy anafanyanga hivi. Afanye hivyo. Dem alitoka ni 10 seconds. 10 seconds kufanya fanya hivi na ako kwa kitanda.
acha nikuulize.
Hiyo ni kumaanisha pia hiyo kitu inahitaji energy. First of all hujanipikia, tuseme hujanipikia. Unanipea Indomie, nimekuja kwako unajua nimekujia nini? Unanipea Indomie. Una expect?
Okay, nikwambie.
Nikuulize how
Una expect, niambie una expect nini hapa?
Nikwambie, let me just give you a realistic example. Kuna msee anaweza kula Indomie na kuna msee anaweza kula ugali. Mtu amekula ugali una expect to perform for like 2 hours or 1 hour.
2 hours kwa nini farasi? Ana huyu mtoto.
fuck uko na upuzi.
2 hours nafaa kwa nini ni kazi nime 2 hours uongo.
Hata shamba ilikuwa hiyo.
Na hey, 2 hours.
Okay, so
Hiyo ni kutoka saa 7 hadi saa 9. Hii masaa yote.
Ni mtashinda hapa mkiargue. Acha nikuulize swali simple yenye itamaliza hii kitu.
Tulikuwa kwa acha kwanza.
Msee anaweza kula ugali but akose kuperform. Mtu atakula Indomie aperform best hata kuliko mwenye amekula ugali.
Lakini
So reason si food.
Unajua pia
reason lakini
acha nikuulize, how long can you hold your breath without, like, how long can you hold your breath?
inatoona wapi na
Like ina make sense.
Atulia, how long can how long can you hold your breath?
Sema like
5 seconds. Si ndio?
Eh?
sema 10 seconds hivyo.
Very nice. Na mbona sisi tukipiga 30 seconds huu bonda? That shows.
Kuna difference ya ku hold breath kwa swimo na difference ya kufanya press ups kwa kitanda, my friend.
Acha nikuulize, acha nikuulize. Acha nikuulize. Wewe kama wewe mwenyewe umeshindwa ku hold breath for 30 seconds. Mimi nikipita 30 seconds, mbona una complain?
Alafu nyo mfai complain. Kuna si pia mna nini? So kuna venye mnachotananga kwa grao.
Mi sijui hiyo.
Acha nikuulize swali.
Mimi hamtaniharibia jina. I'm a good boy.
Wewe tusha agree, wewe kila msee akubali penye iko.
Sawa basi, ya kwanza ilikuwa satisfaction, next. Hiyo ilikuwa why do girls cheat? Na sasa sisi tutaingia why do men cheat?
Next ni watu stingy. Sana sana watu chitiwa on ni jaka juu madem sema oh my gosh, jaka anakuanga stingy.
Stingy.
Ana ni maana like na stingy.
Kwa hivyo wewe uko hapa, wewe umekuja uko busy hapa, si ndio?
Wewe uko business. Yaani gold digger.
Yaani kumaanisha sisi wanaume sisi tuko, yaani mnatuonanga kama sisi ni biashara.
Ndio nasema kuna categories of women. So category niko ni sa gold diggers. Kuna madem wana expect like yani maisha London. Eh? Naona madem wana expect to kuwa just housewives ama house girlfriends, just kukaa tu nde.
Mi part naona part ya kuwa housewife, mimi naweza sema mimi naweza weka bibi yangu.
But usikie utamuunderrate.
Siwezi muunderrate.
As year pass by utamuunderrate.
Siwezi muunderrate. Unajua ni kwa nini?
Utakuwa na hiyo mentality ya kumcheat.
Najua ni mentality ya azi. Tuseme mimi ndo nataka, mimi sitaki ya struggle. Mimi ndo nataka, sitaki ya struggle. Bibi yangu kazi ni kwa nyumba, kidogo kidogo ametoka nje, amepunga hewa, ameenda nails. Hivyo.
Alafu ukirudi kwa nyumba kazi ni wagido.
Cheki. Nikirudi kwa nyumba sasa hapo si ndio kupika cheki, kama hujui kupika cheki usiende DM. Fuck. So cheki. Mimi siwezi kuwa napikiwa kwetu vizuri.
Hebu ambia madem kwa screen.
Siwezi kuwa na cheki, siwezi kuwa napikiwa vizuri na mzazi. Alafu tena ni mi uongo. Uongo. Cheki we hadi kasa hujui kupika. Cheki we jua kupika.
Thank you very much. Another reason why madem wanacheatingi.
Kwanza hii date 14, cheki kwanza we boy. Wewe mwenye unataka kupeleka na date. Hii ni wewe naambia. Date 14 ikifika, alafu unataka kupeleka huyo mama out, ati nataka kuspoil. Hebu angalia kama anajua kupika chapo.
Another reason ni
Nataka niongeleshe hao maboy.
ati chapo, siku hizi machali wapendi chapo. Weka kama kuna chali anapenda chapo, wewe jua huyo ni chiwawa huyo sasa.
Wewe unaniambia nini? Mimi napenda chipo. Chapo. Wewe unapenda chapo?
Mkisui. Hata pendi chapo.
Wewe unasema nini?
Chapo ni miladi from kitambo, imeishi tu kukua iko na jina.
Fuck. Yaani ile kitu inagojewango December.
Bana jo.
Yaani unajua kitambo watu walikuwa wanagojea chapati. Mimi mama wangu alikuwa chapo alikuwa anakula December peke yake.
Nikwambia funny thing ni nini?
Na hata kula full nusu.
Na hata
Nikwambia funny thing ni nini? Hakuna dem kwa hii dunia unless uniambie yako ni kababi kako na masticons every time. Hakuna dem hajui kupika chapo. Madem, unaona tu slay queens kuna masticons every time.
Cheki mimi kwa huko.
Hao ni wenye hawajui kupika ugali na hiyo sasa ndio iko on demand kwa machali.
Sasa si ndo nakwambia aje. Mimi nipikie chapo before nikupeleke out.
Lakini unakuwaje demu unashindwa kupika? Kwani huku unaona mama yako?
Kwani mama ulikuwa unafunzwa nini? Najua kuna ile point unafika kwa mzazi unaambiwa acha nikutayarishe.
But
Najua hii kitu si ati ni ile vitu za kujituma nini?
do you know ni kujituma? Nikwambie, mimi personally mimi si eti nilijifunza kupika from my mom. Mostly it's from my brother. Because my mom hakuwa na let yani niingie kitchen.
Mbona? Sio ni dem.
Really?
Si overprotection.
Sasa
We hebu tuambie the next reason juu sasa watu
lakini wewe cheki wewe jua tu kupika.
we jua tu kupika.
Kasi brother my friend.
Chakula ndio kila kitu. Chakula sasa
Ushaiona ati msee akiumia ati anaenda kwa hardware anachukua mbao ati anaenda kujiripea? Si mtu hujiripea na food.
Alafu by the way, from my brother ndio nililearn machali anajua kupika fiti kuliko madem.
Bas.
God.
Hadi mimi hapo najua kupika vibaya sana.
So
Lakini sasa inawezaje kuwa mimi najua kupika lakini hajui kupika?
enda tu home.
Nimetoka kazi, cheki hapo hadi wewe uelewi, nimetoka kazi.
Si ndio? Nimetoka kazi mimi nimekuacha home juu mimi kama utakula pesa yangu, mimi kula pesa yangu, sawa? Na mimi nafanyia kazi wewe na watu wangu. Nimekuja nimetoka kazi, nimekuja nikapata hakuna kitu kwa. Mimi najua hapo mimi nitaanza kuona na kuna ofa uende ushago.
Now that's where another point comes in. If you're not romantic enough to bond with your partner kwa kitchen, mkipika, that's why mnachitiwa on.
Acha sawa sawa.
That's another point.
Lakini nimetoka kwa nyumba saa 6, nimetoka kwa nyumba 6 tena nimekuja tena nianza kushinda. Kwani nikalongolongo tena? Ah, mio hapa.
Lazima mapenzi yanoge.
Kunoga nini?
Mapenzi yatanoga aje usipokuwa mromantic? Being romantic haimaanishi umpeleke countless dates ama umpee pesa ati aende atengeneze nyash.
Mi hadi hizo hiyo wasi advice kupeleka.
Lakini mi niko na tu swali, mbona ukuwe dem na ushindwe kupika? Si ukuwe hadi tu na hiyo meal moja yenye unapikaga umeivisha.
Ume specialize, yani ile ni ile yako.
Unaambiwa ndo upike, unajua tu pika tu strungi na makediel.
Sasa imagine umepelekwa kwa mother in law, umepelekwa kwa mother in law, umeambiwa upikie watu.
Kai.
Ehe, jitetee.
Yaani mimi ya kupeleka sasa ati nimeenda kuonyesha mamangu niko na bibi.
Jitetee. Jitetee.
Mimi hapo I can gladly, mi hata naweza pikia mother in law ugali ya watu 10, my friend.
So with your guys, where you draw the line?
Na sukuma na nyama nini na samaki, my friend,
Lakini
It's where you
hapo.
mimi ukikuja kwa nyumba, mimi sipikiwi.
draw the line. It's where you draw the line. Hebu tuambie the next reason.
Ndo kwa maana nakwambia hadi naona mimi siwezi andika maid. Siwezi.
Unaona mi personally. Funny enough kuna kuanga na shifts, eh?
I don't do.
Kama naenda kuchill na my person, si ndio kwake. Tutashare nini duties. Kama mimi naosha vyombo ni atapika, kama mimi napika naosha vyombo, full stop.
Lakini madem nafaa mjifunze. So learn from your parents jameni.
Ini generation tuko nayo mtu yangu.
Watu wala.
Ni Gen Z, sisi millennial ama Gen X.
Utasema huyu
Hii ni ilitangwa hii mood naona hapa, hii ni mood ya Valentine's. Ndio kwa maana unaona vitu ni mingi hapa.
si anangoja 14th ifike.
14th ifike na ukaanza kula nanasi.
Hebu tuambie the next reason why you girls cheat. Tunataka let's say tupe, let's say 4.
Alipea mwisho, tupea mwisho
Tupe ya mwisho.
Alafu mnakuanga, unajuanga mnakuanga so nini sexual kwa streets. Like uko ni dem yako ako kando yako, but you're busy looking at nyash iko, yani uko
Hey, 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 hey.
na dem yako ako hapo, hiyo ni matusi.
Sasa niulize, cheki, nikuulize.
You don't know how to respect your girlfriend.
Hapana, na demu yako kwambia cheki ile, cheki ile, cheki ile. Mimi nataka sasa hiyo ndio mimi nataka, hiyo ndio mimi nataka.
Hiyo unaweza angalia. Unaona hiyo unaweza angalia, but ati ufuate haga hivi alafu dem hata hayuko hapo for notice, unadhani hata feel fit?
Mimi ndio nataka, mimi kama
Kwani macho iko na pazia.
sasa wewe mbona una?
Sasa kai inakaa fiti na imepita.
Na mbona ulimchagua kama hana? Si ungefuata hiyo haga basi.
Mimi niko na swali.
Si ni kweli?
Mimi niko na swali simple. Tuko nayo tunatembea. Imepita. Hadi wewe mwenyewe, hadi nyi mademu huangalia haga za mademu wengine.
Ah basi. Unasema fuck, wenyewe walibarikiwa.
Hiki kimebeba. Wenyewe wenyewe huangalia.
Hadi
And that's why nilisema dating a DJ, that's where I draw the line. Hata kama that was my first love, manze.
Enda. Macho haina pazia. Mimi ikipita nitaangalia, nikwambie iko on. Kwani
Cheki, cheki sasa
Dating a DJ is a no.
nikiangalia nimeenda nayo?
niulize ikipita mbele yenyewe utaangalia, utaenda kama umefanya hivi.
Sasa niangalie chini.
Nianguke juu wewe, mimi naangalia.
Nikiangalia sijamaanisha nimeichukua.
You keep yourself busy with your phone ama
The fuck?
Busy kwa
unaambia mama some
Kwa
barabara,
commitments niko na
barabara niangalie nini?
niibiwe simu. Niibiwe simu ndio juu
Wewe.
Basi si unabongesha mama, si yako kando yako.
ya sina mbongesha tukitembea.
Exactly, na usiangalie nyash.
Mimi nitaangalia bana, lazima tu kama nyi wenyewe you just find girls ako like anatembea hivi amepita a group of guys.
Hey, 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 hey.
Ye mwenyewe atatani nyuma aone kama ameangalia.
Wewe sasa nikuulize, ile part yenye maboy wanaweza kuwa wamemedi kwa kachoche, unaweza pitia hapo?
Ati?
Jibu swali.
Ile ushaona ile part maboi wamemedi, tuseme kama ni area yao, wametulia tu mahali, wamekubarizo na barizo kubonga. Alafu sasa hapo ndio unafaa upitie.
Naweza pita.
Unaweza pita?
Mimi siwezi pita.
Mbona?
Mbona? Kwani mbona mnakuwa unajua kwa
Kwa sababu self esteem yako iko chini.
Hapana, si self esteem.
ujiamini?
Like wase wamejaa hivi afu nipite kwa
Si wengi
Tusemi
kachoche.
sana, tuseme kama wanne watano.
wengi, like wanne hivi.
Ai, hapo naweza pita kwani?
Allow, very.
Unajua kwanza hapa ndo mademu mnakoseanga. Upite ukatae kusalimika. Hebu ulize kijana yangu, kuna siku tumetembea na yeye. Muulize tu ukatae kusalimika.
Hiyo nayo utapewa bullet mtu yangu.
Kwani si leo kuna wase wame nini, nikikuja hivi kwa studio nasikia we sister. Oh, ngoja, mimi ni six. Mimi si mbuzi, my friend.
Sasa sijui jina yako.
Asijui jina unataka kufanya nini?
Ai.
Wanyina.
Kwani wanasema madam?
Madam nini?
Madam?
Madam najui kuongea
Nikitaka
Fiti.
ngoso.
But see, then you should shut up.
Sasa tuseme you are appealing, check you are nafaa kukugotea.
Naendelea.
Kwani unapatanga aje watu? Si hapa.
Basi unakuwa more overconfident kama msee niliona Ruiru. Okay, kuna msee alikuwa akisema naona kafiti mama. Hivyo tu si ati mimi ni mbuzi.
We cheki, we itwa tu na uikubali.
Ai, hapana.
Kuna wenye wanaitanga alafu ina turn into huyu ndo boy wako.
Mimi si kuku. Kuku ndio zote zinaambia.
Ona huyu. Hapa maybe hapa ndio your future husband analai.
Na maana unalala peke yako kaa.
Excuse me, na wewe ni single.
Aya sawa, acha tukwambie the reason why we guys cheat. Hiyo tu inakuwaga very simple.
Ai.
Moja tu, we just cheat only sexually.
Ai.
It's your nature. Si ndio?
Of course.
It's in you.
Si nature, ni kitu iko.
Wewe acha kuharibu jina.
Ngoja, mimi nimesema si nature.
Wewe anaharibu jina.
It's in you guys. It's a character.
Me is not in me.
It's a character you have. Na kama si kucheat, wale utapata huyu msee.
Uongo.
Yani msee wa mtu tu ako hapo ana
Lakini wacha nikuexplainie wewe, ni sisi tunaongea sasa, wewe
Ana milk ng'ombe. Ana milk ng'ombe.
Sisi tunabonga.
nyamaza usikize. Unajua kwa nini ana cheat? Mimi najua boy anaweza maintain a relationship not unless yeye ni ule msee.
Pervert.
Yeye ni huyo huyo.
Au narcissist.
Pervert.
Au wasee wenye tu wanaonanga tu kila goshodo wanataka kuscrew. Not unless ni huyo. But kama unapata a person mwenye ako normal like
Na hapa let me take this chance.
Mwenye anajielewa.
Tulia, tulia, let me take this chance. I'm coming out clean, guys. Kuna mabeshti zangu wawili. Namna nyinyi
Waambie, waambie.
nitawaambia leo. Sijui niwataje, sitawataja.
Usiwataje.
Lakini moja, mimi si poko.
The fuck?
Mimi si malaya.
Mwaon, kwani walikutafuta?
Juu hebu jua watu kila time wanasemanga ati hebu kwanza kwanza from appearance nakaa kwa
Acha kumuuliza yeye ukimwangalia hivi ina
yani
Unaka?
appearance. Wewe
Nakaa kwa hiyo yenye nimesema.
kwa view yako tu ukimwangalia the fuck.
F-boy. Si eti. We kwanza a toxic one, my gosh.
Fuck. Nakaa kwa mi si pussy boy, acha hizo.
Wewe unakaa kuwa na BC juu, iko juu.
Support, support, support that, support, support the reason.
Support. Yani from looks, hadi hatujaanza from looks tu.
Mbona useme anakaa?
Mbona useme nakaa tu toxic?
First of all, mademu wana like msi ako na hizi, atusiende mbali. Wazazi wakiona hizi sema kai na usiwahi niletea mtu anakaa hivi.
Hii ni luku, kwani hujui luku wewe?
Hiyo ni umillennial, peleka huko. Hiyo ni umillennial.
Hadi kusema kwa closet yako unanga trouser iko ragged.
Sasa nikuulize, mi hatuendi mbali, nataka ndio hao marafiki zangu wajue.
Mzee, nikwambie mbona?
Tulie, ndio nataka kujua hao marafiki zangu wajue. Mimi si hiyo Kenya nimesema.
Hiyo Kenya walisema.
Nikwambie mbona?
I want to come out clean, guys. I'm clean.
Nikwambie mbona nasema hiyo fact.
Ah, sawa, back to you.
Cause I ever dated hiyo na alikuwa DJ ili mjue ma DJ ni F boys.
F boy. Ndio.
Alikuwa anapenda kuvaa hizi ati enda flex ya nini, you know, ma bees club.
Cheki, nimekuja kufurahisha clients. Si ndio niitwe job tena.
Ati clients.
Aseme yule DJ alikuwa
Ule ulikuwa unaenda
Kumix bana, kumix si luku.
sasa, oh, niende hapo na apron.
Kwani si ndio?
Kumbafu, kwenda huko. Kwenda huko.
Na huo.
Nikuulize, DJ Festa wana dress aje? Si wana dress vizuri.
Cheki kila
Sasa nafaa
Kama mtu
mse,
kudress decent, nafaa kudress decent.
anajielewa bana.
alafu kila mse hukuwa tu na taste yake ya outfit. So kama mimi nafurahia kuenda nikiwa nimevaa ragged.
Cheki, mi si fuck boy.
Achana na mimi, concentrate na mimi, achana na nguo zangu.
Na tena mimi si fuck boy, please.
Very nice.
I'm clean, guys.
Mimi niko na swali nafaa kuuliza about Valentine's.
I'm clean.
By the way, Valentine's ni around the corner.
Iko karibu bana. Ndio hiyo inakaa.
Haya, niko na swali nafaa kuuliza hapa hivi.
Uliza ndugu yangu.
Do flowers prove love?
Bas, jibu. Jibu. Kai, jibu hiyo. Hadi acha niachane na kumbafu.
It's symbolic. Hata kama it's not a must, it's symbolic. Let me tell you why. Na ndio maana by this siku hizi, kama mjaona TikTok latest, mmenini girls, mmeshonewa any lasting, everlasting what? Nini flowers. Si mimea zinashonwa.
Sasa niulize, cheki nikuulize, mimi nikuletee.
Na mauzi. Only 300 DM.
Sunyamaze. Sunyamaze. Tuseme beshte yako aletewe zile flowers origi. Mimi nikuletee flowers bouquet ya plastic. Unaweza accept?
Ehe.
As long as gesture ni pure, I'll take it.
Salimia.
Hey, for the first time umeongea vizuri.
Girls, ladies, learn from her.
Nisamilie, nisamilie.
Learn from her.
Alafu it's not a must ikuwe roses. Like hata mi ukiweza ni surprise tu na a three piece set tu ya ni earrings, sijui necklace na ka promise ring tu.
Si lazima.
Sijauliza, nimesema do flowers prove love? So ulikuwa unafaa unijibu yes, na ushajibu. Another question I was about to
Ah, ah, tulia. Wewe mnaenda haraka. Mnaenda, wewe unataka nini kwa Valentines?
Very nice. What's your love language?
Achana na hiyo, wewe achana na wazimu. Huyu ni wazimu huyu ukimwangalia.
Ah, ah, wacha tuambie.
Angalia kenye, hebu angalia kenye imeandikwa kwa shati yake.
Bedhe, hebu angalia hapa, sijui kama cameraman unaweza
Look. Huyu mtoto kama huyu.
Hii kitu ndio goal.
Soma.
Hii kitu imeandikwa hivi. Unaona?
Ati imeandikwa good sex, no stress, one boo, no ex, small circle, big checks. Mtajuaje?
Uniambie mtoto kama huyu.
Mimi mtoto mzuri sana. Johnson ni mimi mzuri.
Unaona?
Nini?
These are the fuck boys.
Nyinyi unajua nyinyi kenye
Manze, thank you. Hebu nipatie moja.
Wewe ni msherati. Unajianika, nimekuja soko.
Manze, yeah.
Nimekuja kuadvertise.
Wacha nikuulize, wacha niwaexplainie vizuri.
Con market.
Sasa hizi vitu zote ndio magaldem wanataka.
Hebu tu explain.
Uko sure?
Ametoka kutuambia hapa hivi kama uperform.
Ah, ndugu yangu nimeona, nisalimie.
Nikwambie makosa ni
Tulia, ni mimi naongea.
Nimeona, nimesoma.
Makosa ni kuvaa hii shati na huwezi perform.
Nimesoma. Nimesoma. We,
Makosa ni kuvaa hii shati na huwezi perform. You are a 30 second man, my friend.
Nimejua.
Unaona vaa kitu kaa hii.
Hebu achana mimi.
Ah,
Kwani ushaona game yangu?
Sina umeconfess hapa, you are a 30 second man.
Ah, tulia.
Sina umeconfess.
If kama hujai game yangu, just shut up, sawa?
Unajua, acha nikwambie. Hauwezi kuwa tuseme hauwezi kuwa umevaa hiyo kaa hujijui.
Very nice. Na kupata ndugu yangu, achana na huyu.
Form ni kujitambua.
Salimiane tena.
Eh.
Kaka nimeweka hapo ni kumaanisha najua kenye I'm capable of. Najua kenye I can drive. You get it? Yeah.
Eh.
Back to your question, eh? Tu kitu yenye ita show that you appreciate me as a girlfriend. Eh.
Unataka nini? Cheki wewe mwenye wewe unataka nini? Comment hapo.
Tuambie unataka Ama nikuulize, what are you planning to gift the guy?
Comment unataka nini? Bas, bas.
What are you expecting to be given?
Cheki Good. Cheki, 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 cheki. Niulize, Valentine's ni about ladies ama ni about the lovers?
Ni about ladies ama ni about
Lovers, both people.
Bas. Kwa hivyo wewe niletea zawadi yangu.
Ni two-way street, bana. It goes both ways.
Lakini mbona
Mbona inakwanga mostly inakwanga side ya female?
Ah, nyinyi ndio mnataka tu
Yaani
Ngoja, Ina depend tu.
kugiftiwa. Bas.
Ni insensitive ladies ndio wanajua ina nini only about ladies.
Mbona hakuna video yote nimecome across inasema dem ametumia boy, "Will you be my Valentine?" Hiyo ina sound aje?
Kama kwa FYP yangu imejaza tu ati nini, ati things to give to your boyfriend or Valentine's, sijui ma watches, sijui ma wallet,
Hakuna.
Una gift chali yako nini juu umetuambia kwa relationship?
sijui nini.
Mi siko.
Tusikie. Hebu maybe kuna msee hadi ako na dola lakini mpatie tu.
Mpe mpe tips.
Exactly.
Tips.
Tips to maintain
Ama hata una idea.
Niko na
Akajingama aka.
Akatampelekea na short
Akajinga na murambe.
Smartwatch, na mspoil smartwatch kwani?
Tafadhali enda la mimi usidipe.
Smartwatch.
Ama ring light kwani, si ndio?
Ring light mwanaume. Ah, kwani ni OnlyFans sana huyu?
Ah ah, si
Boyfriend yako ako na shida. Kaizi ndo gift unapewa. My bro.
Ama kitu yenye atatumia siku ya vasha, eh? Ama kitu yenye tu basically atatumia for the rest of his life, including hiyo day tutaenda vasha.
Okay, fine. Wacha tuseme.
Mbona mimi uniletee boxer na ring light?
Na smartwatch.
Smartwatch.
Nimesema ni pointless kubuyia msee boxer.
Mi heri uniletee boxer.
Eh, it's weird.
Mi heri uniletee boxer.
Like mi eri nikubuyie jezi, eri nikubuyie t-shirt, eri nikubuyie hata
Jezi sawa. Jezi sawa.
Lakini jezi saa hii, usikie.
vest, eri nikubuyie hata trouser kuliko boxer.
Jezi hadi saa hizi zimeanza kuwa outdated, man.
Na vile watu wanaitachishia
Lakini mbona ununulie msee saa smartwatch alafu akose time yako? Hiyo ni wendawazimu. Nunua boxer, utakuwa unaenda unazindua.
Umeanza kufunguka akili. Umeanza kufunguka akili.
Sasa uzuri
Lakini so guys, so hii Valentine, Valentino, be prepared. Hiyo siku kuna mtu ataachwa.
Mtu atapata mimba.
Utapata bana Kwanza sasa hivi wenye wamemaliza form 4, fanyeni
Kisonono.
We, kisonono tena.
aje?
Utulie.
Ziko.
Ziko. Kuna mse, kuna mse unajua graph yake imepangwa na place itafikia hapo hivyo, hapo ndo
Fuck, hizo vitu ziko. Kutoka huyu na masaa yangu ni wewe hadi saa ngapi? Saa hizi. Huu mwingine ni saa hizo.
Line up, inaitwa line up.
Umetengenezwa tu line.
So mimi
Nzuri.
Tuseme hawa si wa threesome ndio watapata kisono. Kisono.
Lakini unaona vitu unafikirianga. Wewe
Nyinyi tuko kwa kugift. Mejja, wewe una expect nini? Ama una plan
Mi si expect kitu.
Nikwambie mbona?
kugiftiana nini?
Si mi na plan, mi naweza gift tu mabeshte zangu juu sahi.
Hauna goshodo.
Sahi bado sahi mambo ngumu.
Ngoja, unaweza gift machaji?
Mi na gift beshte yangu.
Hadi ule FWB wako huwezi mgift?
Nani wewe sasa? Usiseme vitu tunaelewa ndugu yangu.
Friends with benefit wako.
But do you know?
Sasa ndio kwa nasema nani hapa?
Alafu nyinyi watu niulize, mnasema you got wits, alafu amkumbuki your first loves ni your mothers, my friends, your parents.
Oh.
Si ako na bwana yake.
Hey, ndugu yangu.
Valentine,
Bana, nini alikuleta kwa hii dunia?
Hey.
Si that's
Cheki.
Bana, kwanza hadi nimekumbuka, cheki.
love bana. Na anakulipia school fees bana.
Fanyeni aje?
Ako na bwana yake. Kama hata mgift hiyo ngoja.
Reciprocate that love bana.
Hadi mletee hadi sweet basi.
Eh, manze.
Mletee hadi sweet.
Mbona mnanipiga yet sijamaliza state? Nimesema ako na bwana yake. Kama bwana yake hayuko present, si niko hapo ni play that part kaya husband.
Kai.
But kama bwana yake ako,
Una date nani wewe? Wewe cheki the person dating this one.
Manze, jihurumie.
You're okay, manze, unafurahiaga kila siku.
Awongo.
Wewe sikwambie kitu.
Msichana date freaky.
Pure greatness.
Jihurumie bana, jihurumie.
Pure greatness.
Ai.
Achana na hao.
Huyu ni mwenye
Sasa madhe na kudate naingiliana wapi?
Hii ni ile Valentine's ni about
love.
Bas. Ndio kwa nimekwambia mgift hadi sweet. Mi mama ndio kwa nimekwambia usikie,
Lakini,
Alafu usema.
usikie, mimi nimeulizwa can't gift, mimi nikasema mimi si gift mpenzi wangu juu. Sasa
Na mbona umeleta story ya wazazi na tulikuwa ongelea story?
Wewe nyamaza, wewe umetumia tu Bas.
Because love is universal. It's not all about lovers bana.
Wewe. Sawa.
Ni me alone, wewe unapeana nini?
Mimi
Ngoja, acha tu assume, acha tu assume, achana na mabeshte.
Ndio nimekwambia nitapea mabeshte zangu.
Tu assume kila msee anakuwa na that one person mwenye hata kama akona nini yake, akona love of the life wake, unaweza mgift nini hata kama hutampatia, but unaweza mgift nini?
Kitu kubwa tu naweza kupea. Nitakununulia chocolate. Nakununulia kadoli.
Fuck. Teddy bear.
Si ndio? Kwani?
Bro, kuna vitu zingine si lazima ufunzwe.
Thank you my brother. Preach the gospel.
Hebu endelea kuongea.
Mi bado nimesema.
Mi wacha nifike side yangu.
Hiyo nimeongelelea, usikie, hiyo nimeongelelea.
Acha ifike side yangu.
Tulia, usini get wrong. Please.
Oh, so si kitu unaweza giftiana ni just by the way.
Ngoja, by the way.
Si by the way. Nimesema from the bottom of my heart.
Mejja mgeto.
So it's just by the way.
But cheki, cheki, by the way nakuanga na soft heart by the way.
Unambaya from your mind. Walai.
Hadi kama
Wenye nimedate pia wanaweza
Kama uko na soft heart. Si season, eh? Ka wiki. Si buy mademu wote wa hii studio ni chocolate basi.
Mimi nitakuletea kesho. Mi naona naona best, naona mi kama ni
Nitakuletea
Ati Koko, kwenda huko.
best yangu.
Ni chocolate, ni sukari tu utaongeza.
Unaona, cheki, acha niseme. Unaona mabeshte zangu zote. Mabeshte yani wote. Kama utapata sweet.
Shukuru Mungu.
Kama utapata sweet ujue wewe sikufikiri sana. Yes, nimeshow love. Si umekula kitu yangu.
So in short unaweza mgift chocolate, flowers, Teddy bear.
Flowers siwezi. Siwezi.
Na nimekumbuka leo nimewaspoil na chocolate. Alafu mseme mnaniletea
Sasa chocolate ambao lazima utangazie kila mtu.
Wadau ametupatia kienyo hivi.
Ana alikuwa ashakula hadi si Kwenda huko.
Alikuwa ashauma.
Kwenda huko. Lakini unaona sometimes ni vizuri ku give back. Sasa unaona. Me I will give back to whoever hadi kama Sunyamaze, ni mimi naongea hapa.
Lazima From me?
Wewe tunakuja pande yako, wewe tunakujua. From me kama sitakuletea sweet ama nikupee kitu yoyote, I will send you something.
Nini yodo?
Something.
Once.
Siwezi.
Ati once.
Siwezi.
Amesema I'll send you something. So you just join the dots.
Siwezi.
Mbona nini ingine anasend?
Mwanangu na send viewers.
TV once. Unataka watu wakosane season ya Valentino wewe.
Na nyinyi Kwani V1 inaweza kuwa ya nini?
Ogopa V1 siku hizi.
Cheki bro, V1 bas unatuma V1 ya nini?
V1.
Tupe idea yako.
Si mimi naweza kutumia V1 ya kitu ningekubaia, lakini unfortunately juzi.
View once. Wewe umoi ufungua tu view once alafu unapata tu msolosh tu hapo.
I'm ngoja, I'm this person, I'm this type of a guy. Nitakutumia view once, nikuwekee kimaua, ukifikiria ufungue kitu important. Si lazima view once ikuwe ati just of those nasty and naughty things.
So saa tuingie pande yako.
Sema kitu ingine.
Una gift nini mama kwako ama una gift nini msee yote mko na love na yaani mko na something?
Mimi.
Yeah.
Mapicha ama jua ni photographer apparently.
By the way, this kijana ni photographer.
Very nice.
Mbaya sana.
Nipake mafuta ndugu yangu.
Ndo nampaka.
Mafuta gani hiyo?
Acheki usifikirie hivyo, huwezi ng'am.
Haiwezi elewa wewe.
Hii ni maneno ya wahenga na wainguzi.
Yeah, let me some.
Hebu achaneni na mimi. So
Huyu kijana ni photographer so,
mi kenye naweza gift manzi yangu according to me. I'm a gifter.
Sasa
Gift, Ya kwanza ni hii iko juu.
Ah, hii ndio ya kusummarize. Kusummarize.
Hey, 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 hey.
Now the moment has come.
Hey.
Okay, fine. Hiyo digest.
Ati kusema what? Summarize.
Sawa, wewe elewa. Okay, wewe umeshaelewa.
Oh, fanya nini?
Mimi nitamalizia. Aya, alafu
Enyewe umeona kizungu haikufai.
Labda umgift nini?
Nimeona.
wewe sikiza, utasikiza ama utaongea.
Labda umgift
Sawa, sawa.
na ka portrait hivi kapicha yenu.
Wewe tumia, mimi naongea.
Haya.
Sawa.
Haya, mi nini ingine? Mtu yangu mimi nitakupeleka place udishi.
Bas, chakula bado ni fast.
I feel like like kitu kaa hiyo, sio ni ya hiyo that day. Ninaweza kupatia kitu, let's say nikununulie hizo ma earrings takataka kaa hizo.
Bas.
Yeah.
Then alafu upate after one week zinaenda kuimpress msee mwingine. Si nikununulie food tuende tukakule na wewe ushibe usikie fiti. Alafu then yeah, then the next thing naweza fanya ni nini? Mtu yangu mimi naweza mwambia,
Nini hiyo?
Hebu sikia vile kanachachisha labda hata atapeleka msee sato.
Acha tusikie, acha tusikie. Ni Saturday, si mbali.
Nasikia Jua
Na unajua ana watch, ujue ana watch.
Tutaona tu status yako bana. We are very active status viewers, eh?
my love, mahali huko. Hey, unacheki kama kuna unaona hiyo closet yako ya those the panty and the bra thing. Nataka nikupigie moja safi, lingerie moja safi. Ya pink kama ya red. Itakuwa sawa.
No wonder, pink.
Leave me alone. Nini ingine naweza mpatia?
Kai.
Unaona amevaa pink leo.
Kijana ni msherati. Wewe ni msherati.
Nini ingine hebu ngoja nikumbuke. Kuna kitu ingine nilikuwa nataka kupea.
Guys, this person is some msherati.
Nini?
My love, mahali huko wewe jua tu utafurahia hiyo siku.
Mask.
Utafurahia.
Mask ya kuspice up your lingerie.
Hapana.
Apparently.
Hey.
Wale BDSM, unaona hizo toolkits za BDSM, wewe jua tu utakuwa nazo. So that's my love language. Mi hiyo kama ako ready, kama ako ready, si of course love language inakuwaga just
So love language yako ni gifts. Love language yako ni gifts. Maana unakuwa na love language, unaona ni wazimu.
si boy. Kwani wewe unaendangaje? Kwani ukipatana na huyu dem uanze kumkatia, hiyo si love language?
Bro, unajua love language ni nini kwanza?
Love language ni nini?
Ni ile affectionate.
Acha hata ni
I will talk in English. Najua kwanza, by the way I'm learned, so
Acha nikwambie.
So love language yako ni English.
Ehe. Love language, ngoja tuko hapo bado kwa love language.
English.
Wacha niangalie what's a love language.
Ndio hiyo.
Unaweza kuwa umenirudisha chini sana.
Hakuna wewe nini hii akili yote unataka kuniambia kuna mtu anasema hapa love language nini? Mbona watu wanatuko chini hivyo?
Ah, nataka nisikie yenu alafu nione yangu.
Wacha angalia AI kwanza ili tuseme yetu, si ndio?
Love language.
Love language ni nini?
Let me tell about this. Nitoe ile sauti ya asubuhi ama nikae tu hivyo?
Wewe tumia sauti unatumia saa hizi.
Wewe siwe nauliza kaswen.
Atika? Continue, continue.
Okay, endelea hiyo tujasikia.
Nijibu. Sauti ya asubuhi ama sauti ya sai ya normal?
Mi asubuhi basi tusikie.
So guys.
Enda weka
We,
Ujinga!
sauti.
hapana.
Ujinga!
Aya, love language make
Tusikie tu ya saa hii bana.
Hiyo kitu najua kwanza, acha niseme. Nikiwa kwa love, yani ile siku nilikuwa na date.
Before kikulambe.
Back then.
Back in the day.
Aki kuniramba.
Aya, sawa, eh.
Back in the days, nilikuwa na asubuhi lazima ningetuma hiyo voice note. Yeah, lazima ningetuma. Haujai kuwa na ile sauti ile asubuhi.
That deep voice.
Oyo. Yaani ukumbavu.
Kidogo Aya, hebu tuambie love language ni nini kutoaje?
Ndio nimekuja kuona. Love language ni hii. Hadi sijui, lakini mimi nitasema ni hii. Ni yani vile unataka kuwa expressed.
Mimi nimetoka kusema love language ni nini?
Yani kukuwa expressed in a way yenye utaelewa.
Ile yenye utaelewa na kupenda.
Exactly. Si mkiko like nikakuuliza ukiona huyu dem, si kuna love language utakuwa nayo. Why? Because unamkatia.
La, kwani wewe ni wazimu?
See, that's a deep conversation.
Wewe kwani wewe ni reche peni?
You boy. Hebu soma hapa hivi.
Love language.
Hebu nisomee.
Ni ile masa tuna na kukatia ni love language.
Mi nimesema conversation, communication.
Love languages, eh?
Usisome zote, soma hapo pe nimekuonyesha.
Si ni nasoma hii ya kwanza.
Soma.
Hapa.
Si hiyo.
Soma.
Unaanza kusoma hapa hivi sijui hadi doctor. Soma hii. Option 2.
Soma.
Quality time. Hiyo sasa ndio love language. Receiving gifts, acts of service. You know, kumpikia.
So that's my love language.
Assurance, you know.
Nye, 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 nye.
For your information. You know, kola ubad.
Oh.
Lakini
Let me hold it. Nitakutusi baadaye.
unajua, do you guys know like Valentine's ilianza 7 days ago? Let's say ilianza Sato, kitu ka hiyo.
Mbona? Kuna watu walianza mapema.
Unaona already huyu ashajipanga.
We
Kwenye nipelekwa Sunday, my friend. Niwaambie.
kwani mmeanza kujipaka mafuta hapa?
Aya, sikiza hii part, sikiza hii part. Sikiza, before Valentine's Day, couples do celebrate 7 days of love.
7 days.
Sasa tunaanza day 7.
Sasa hapa inafaa kuwa ni sekete, sekete,
Sikiza, tulia kaka.
Nani alikuambia ni sekete pekee?
sekete, sekete, sekete. Ai, cheki. Kwa nini imetuleta hapa? Mbona nini imetushikanisha?
Na nikuulize, wacha hata turudi hapo. Nikuulize. Aya. Kila msee kwa mind ya kila msee saizi yako zile za mimi nikiwa na manzi yangu Valentine yetu lazima tusome constitution, tupitie vipengele kadhaa, si ndio?
Sekete,
Bas.
Si ndio?
sekete papa.
Tuamue hapa.
Tupitie kadhaa.
Form ni skrrr pa pa pa.
Exactly. Kuna dem alisema ati si lazima ati you do those things.
Exactly.
Tunafanya nini?
Ah, hiyo unampeleka dates, game nights bana. Mnaenda mna watch movie nights bana.
Hebu sikiza kwanza hii part usikie.
Spending quality time.
Couples do celebrate 7 days of love. So day 7 inakuanga a rose day. So a rose day.
A rose. A rose ni ile ya oh, nimesikia a rose.
Rose, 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 rose day. Kumpelekea maua.
Oh.
Sasa hiyo unapewa that ka rose.
I got
You bring the flower to her and then you deflower her.
Yeah. Very nice. Naona unanipata. So day 8. Like sasa ndio hiyo part nikakuuliza, do flowers prove love? So according to you, does it like ukasema yeah, ita depend na venye umeireceive ama venye imetoka kwa the other person, ndio? But mimi naweza toka na flower Lang'ata nikuje nikuletee, hujajua place imetoka.
Lango, cheki majamaa. A business idea me. Kwanza unaona Friday. Friday kuna watu watazikwa.
Tafak, lazima ukatumie hiyo jina.
Sina ubaya.
Aya sawa, sikiza.
Naambia mi sina plans.
Na kuna wasee wanatoa huko, by the way.
Sio ni
Si ni
That's very
idea.
maua.
improper.
Si ni maua.
Creativity man.
See, it's disturbing.
Sharing is caring. Sasa huo msee sasa kama amewekewa hapo zikuliwe na
Alafu
Ashaenda.
mtoto wenyewe apate bad dreams juu yako ati umemletea
mambuzi. Wewe hujui imetoka wapi?
Wewe umejua, wewe unajua,
nini maua ya
Wewe nikuulize
sitakuambia.
ghost.
Sitakuambia.
ile book yenye mnapatiago ya maua.
Si ni bado the same.
Mnajuaga imetoka wapi?
Hata si ni the same yenye mtu anaendanga analazwa nayo.
Unajuaga imetoka wapi?
Uzuri wangu mimi I don't nini.
Unaweza enda pale hivi kwa flowers zenye
Acha niulize, acha tuulize, hebu ulize ile swali fulani. Hii si about Valentine's, hii ni about ile yenye kuna siku yenye kijana ameniuliza ati mtu wenyu amekufa. Alafu kwa bili ya hospitali ako na 150 million.
iko 150M.
Unaweza fanya?
Mnaweza fanya nini kama as a family? Na you want to bury that body.
Utafanya?
Na mko na bill ya 150M. Very nice. Unaona vile uko kwa dilemma? Chukua tu hiyo maua and we receive.
So nikuletee tu.
Kwa sababu hujui, unaona shida
Na receive with joy
Wait, 50M ni different from a rose.
150
150.
Kwa how much does it cost to just buy a rose? It doesn't. Si lazima ununue bouquet.
1400.
Lakini nikuulize, maua place imetoka haina shida. Shida ni kuexplainiwa mahali imetoka. Ndio hapo utakuja na issue.
Nikikwambia pale nimetoka utastuka.
Hapo ndo ngori iko.
Ndio kwa maana sitakuambia, nimekwambia wewe basi ndio
Wewe bora ki uniletee rose, I don't care kwenye umetoa.
Exactly, hiyo ndio hiyo point yetu.
hiyo. So majamaa, you trigger that yenye nimekuambia, tafuta tu pale utapata.
Wewe tafuta maua mahali utapata, enda nayo umpe.
We
Haya.
Funguka muongo.
So hiyo ilikuwa day.
Kebi. Hii kebi ni bas.
Hii si kabati ya kubeba meno.
kwenda huko.
Haya, sawa, so tulikuwa day 7, hiyo ndo siku unafaa upewe that ka rose. So like in short, it's a 1 week thing before Valentine's Day. So how you repay your girlfriend?
Sasa niulize, tulia kiasi, niulize.
Hii Valentine's ilianza na nani kwanza? Wewe mwenye alianzisha Valentine's ni nani?
Unaona hiyo saint nilikuwa nakwambia anaitwa Valentino, eh?
Si ni mwenda wazimu tu.
Apparently Catholics watamcelebrate hiyo, mkicelebratiana ati on Valentine's Day, hapo ndio ilitoka.
Tulia, wacha nimalizie hizi zangu. Aya, kuna day 8.
Hiyo haiko kwa Bible.
Propose day. Tulia, kuna day 8.
Kwa Biblia Catholics.
Wacheni kuchambua Bible nyinyi. Mtakosa wapoa.
Iko kwa Biblia Catholics kama hujaiona.
Ai hai.
Sijaisikia wallahi, tulia.
Iko kwa magazine, iko kwa iko.
Iko. Iko.
Valentine's iko kwa Bible.
Si
Iko kwa magazine ya Catholics, my friend, ya saints.
Nimeuliza tu.
Catholic kuna kwa na magazini wewe.
Kwani
Eh, inakuwa na magazine.
Unaniambia nini wewe?
Una tuko na nani wewe?
Tuona nini yako nyuma wewe?
What how do you see us?
Hiyo ni mbaya.
Nikuulize, saints, au masaints wote mnajua, sijui Laura, sijui Don Bosco, sijui who.
Cheki tuko story ya love, achaneni na
Eh?
Achana na mapasta.
Bible. Aya, day 8, sikizeni. Hii ni kitu iko.
Day 8.
Day 8 is a proposal day.
Oh my God.
Umefanywa hiyo?
Oh my God.
Oh, we can see your finger.
Ni engagement ama?
And uongo, hii ni ile ya kurembesha.
Ni promise ring bana.
Na kwanza kuna
Hebu fanya hivi.
Na bado kuna ingine naletewa kwani.
Hebu fanya hivi. Onyesha watu bana. Be proud of your guy.
Kwani uko proud kenye uliletewa?
Oh my gosh, ni promise ring.
Nyinyi sasa ndio
Haya sawa. So propose, una propose.
wewe ndo support boy wako.
Mimi si msupport aje.
Kumotivate.
Unajua kwanza unafaa kuwa ume outshine. Cheki, man, nililetwa na boy wangu.
Na unamwambia di asante.
Sasa yani ona
Hii pod atakuja kuwatch.
My
wale boy.
Hebu mpatie sifa.
Hebu mpe sifa kwanza.
he's a good guy. He's spoiling in our trips, adventures.
Ama na wale ama
Eh, my friend, napelekwa endless dates. Kwenda huko. Eh, endless gifts.
bado ni poa juu.
Unajua uzuri ya mtembei miguu ka broka wa ng'ombe huko.
Uko.
Kesho ma kesho kutwa, my friend, naenda kupelekwa niundo nails.
Ni sawa, we sikiza day 9.
Mtajuaje?
Ume overdo. So day 9, day 9 it's a chocolate day. So hiyo day ndo unaweza pelekea manzi yako.
Chocolate. So kwa hivyo date 14 si ya chocolate. Kwa hivyo ilipita.
So
Majamaa ilipita guys.
Niko sure. Ndio maana kuna hiyo Valentine's Day. You compensate.
Ilipita date 9 si ndio hiyo? Si compensate.
A bouquet of roses, juu kama ni bouquet.
Acha tusikie date 14 inasema nini?
Eh?
haya sawa. So day 9 unapeleka chocolate, unaweza mnunulia chocolate na kugarura.
Alafu mukaroro.
Hiyo si lazima.
Wewe nyamaza.
Ati hiyo ni preparing the way for the coming Valentine's Day.
Hiyo ni kama dessert. You can eat it or, do without it.
Maybe hapo ujui cheki we, achana na huyu endelea.
Haya sawa.
Kwenda huko. Hiyo ndio mnataka.
Aya, day 10. So tuko day 10. Day 10 it's a teddy day, so that teddy bear day. So unaweza mbuyia that teddy thing.
Unaona?
Na by the way kuna teddy bears za 1K. So it's very cheap. 1K.
Nikununulie kidori.
Unaweza kosa bob.
Kai.
Unaweza kosa bob
Kidori.
Kai kai
Mejja.
Mimi naweza kosa.
kai kai kai.
Mimi naweza kosa.
Freaky, unaweza kosa.
Hey.
Kai.
Thou.
How?
Unajua thou
1K.
Mti moja.
umelewa aje? Unajua thou umepiga shot ngapi?
Kai.
Instead of kukunywa hiyo mzinga, unaenda unanunulia baby girl.
Hey, uongo.
Mimi nilisikia kwa Bible.
Eh.
Cheki.
Ili unapewa shots bana instead of kukunywa shots.
Itisha order Meru, itisha order Meru.
Nikuulize hiyo doli, hiyo teddy bear itakusaidia na nini?
Jaba ikam.
Ili itakusaidia kupata shots instead of kukunywa shots.
Itakusaidia na nini?
If you get
Haya, day 10, day 11.
Chana huyo.
it.
Huyu anafikiria pole pole, day 11.
Ouch! Mbona niambie hivyo?
Unafikiria pole pole.
Sorry.
Wale
Nawapatia hints nyinyi
Sawa,
unakaa tu.
mkiachwa.
sawa, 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 pole.
Mkiachwa on Sunday na vile mkiachwa hiyo day. Eh? So walaumu kwanza nitakuja na keki ya kwa console, eh?
Tunakaa aje?
Mmeachwa. Hmm? Mkiachwa, my friend. Eh?
Tunakaa kufikiria pole pole wallahi. Huko mwambie hivyo.
Cheni, si kwa iko mchachishe. 11.
Tulikuwa date 9.
Date 10, date 10 it's a teddy bear day.
Date 10.
Na nimesema mbaye wapoa wenu teddy bear.
Yeah. 1K ni mingi.
Ati wewe unaniambia situmie akili, my friend, that's what you do.
Tumesema unafikiria pole pole.
Ladies,
Acha kutuchange, umesema unafikiria pole pole.
Unafikiria pole pole.
it's the same thing.
Kuna difference ya kutumia.
I'm not slow.
Okay, sawa. So sorry.
Sawa, uko slow.
Haya, day 11 it's a promise day. Sasa hapo ndo ile wakati unaona after
Unabewa promise ring bana.
Ona sasa, ona tunabaiwa promises.
kufanya kuchukua ndio hiyo sasa.
Unasema nini?
Unabewa promise ring bana. Kwani?
Kwani promise ring lazima ikue, lazima promise day lazima ukuwe unapatiwa hizi vitu? Si lazima, you can promise someone with some
Nowadays.
Mimi kwanza hiyo siku nimepanga nitaandikia watu.
Oh, si lazima ikue nani as long as kuna love.
Yaani susikie, mimi hiyo siku naandika tu
My letters.
hapa.
married more.
I don't read more.
A promise ring.
Hivi.
Ati promise ring hadi
Kuna vitu zingine tunafanya na inafaa kuwa unajua watu wengine.
Promise day.
Kitu ita last, si words. Words don't.
Sasa hapo si ndio
Kwani harusi mtu anafanya si ni words?
But symbol inakwanga sema ring.
Hapa tujaoana jameni.
Sema ring. Ah,
Acha kunipeleka mbio.
But before mfike kwa ring, ngoja, before mfike kwa ring you had a promise.
Acha kunipeleka mbio.
So that's the promise day, and promise day ni ile time yenye mnajipatanga, like, according to me,
Hiyo tu anachukulia kimangoto. Hii kitu ni serious.
Ni ile part yenye umechill na boys wako ama manzi yako, mmesoma katiba kadhaa, hiyo a moment of silence yenye mnakuwaga hapo hivi.
Watu wajui hivyo vitu.
Sasa hapo ndo una make promises zenye kama if you are going to fulfill ama zenye hauta fulfill.
Uncountable. Hapa nayo ndio tunakuwa tumespecialize.
So hapo it's a promise day, ama unaweza kuwa maybe mko on a somewhere outside, you can make
So hapo Hapo ndio mna decide kama ni seasonal ama ni forever.
Eh, sasa unajua, of course, yeah, soma katiba sasa ni jaji amue.
Hapa sisi ndio sote tuna decide. Tushasoma.
Haya.
Sa judge ni manzi.
Si nyinyi wawili ndo majaji mdecide.
Eh, mna decide.
Ah, so day 12 ni hug day. So hug day ni
Na juzi nilipewa hug na best yangu. Ah, Ayo.
Mara ya mwisho nimekumbatiwa inajua ilikuwa lini.
Ah. Loli date.
Ike nyinyi machali hata kama hamna mamanzi, mnajua mko na mabesti besti. Au pia wanabahatikanga, I know.
Eh.
Lakini unajua kuna hug ya kuhug msee just like Kavin anaweza kusalimia hivi, na kuna that an intense hug, unakumbatia msee hadi nyinyi wawili mnasalimia.
Najua, susikie. Saa hii susikie, saa hii mokoro wangu alikuwa tulikuwa tunaongea na yeye. Kwanza shout out mom. Your son is making out.
Eh, wewe bana unaifanya ni kadi sisi hatuna wazazi.
Ah, cheki.
Wacha hizo bana.
Nimechukua this moment
Oh, so sawa, sorry, just
nimesema tu nimekumbuka tulikuwa na mokoro tukibonga. Akaanza mambo za ubesti. Akaanza kusema ati kitambo mzee wake angempata na kijana ati ni besti yake angeleta shida. Sasa ndio akaniuliza, Mejja, uko sure hiyo ule besti wako mwenye anajua, juu obvious anajua besti yangu. Akaniuliza, uko sure mwenye unasema ni besti wako si demu yako? Nikamwambia zima.
Mejja, uko na bestie?
Na namtambua vibaya. Hadi kila mtu anamjua.
Unajua nikisema bestie mimi niko na two sides, namaanisha kuna ule dem best yako mnaongeaga ni kama muri wako, unacheki kuna kama muri wako.
Sasa mi najua mi Kenya hadi anaweza hadi ako we cheki.
Unajua kitu fulani ni hata huyo Morio, mna nini?
Najua, susikie.
Azi kuna play, sisi maboys kuna dem unaweza kuwa nyinyi maarif na mnakoga mmeweka some nini kila mtu boundaries, kila msee akae kwa lane yake.
Boundaries.
Hivyo like sisi si uko hadi tukisema tuko na mabesti doesn't mean, ndio maana nikasema mimi niko na two sides of besties. Ndio maana nikasema there is a positive side alafu kuna ile ingine yenye chumbui achana na hiyo.
Sasa ndo kwa maana mi niko na bestie, shout out. Na hiyo kitu nikaambia mam imekuwa normal. Hiyo kitu ni normal kwa society ya saa hii vile wasee wako na mabesti. Si uko na bestie boy ama una?
Eh, my friend after you
Huyu ana drawing the line kila mahali, ako na chali yake.
Mi hadi nikidate nilikuwa mi huyo dem tumeanzia tumekuwa mabesti sana kutoka tukiwa wadogo.
Unacheki ndo uishi usurvive vizuri kwa good relationship, kuwa na rafiki mmoja wa the other side, the other gender, ndo utakuwa unajua mom, utakuwa
So, unaona. Lazima kuwa na Bana.